Kupokea na kuchochea nguvu ya Mungu iliyopo katika maisha yako kwa ajili ya mipenyo pande zote, sehemu ya pili.
Receiving the power of God.
Kupokea nguvu ya Mungu.
The power of God can be received.
Nguvu ya Mungu inaweza kupokelewa.
The power of God can be activated.
Nguvu ya Mungu inaweza kuchochewa.
The power of God can be released
Nguvu ya Mungu inaweza kuachiliwa
to do what it is meant to do.
kutenda kile ambacho imekusudiwa kutenda.
Until it is received
Isipopokelewa
and activated, it can't work.
na kuchochewa, haiwezi kufanya kazi.
They came to hear and to be healed.
Walikuja kusikia na kuponywa.
They came to hear the word.
Walikuja kusikia neno
Then the word was activated and it brought healing.
na hilo neno likachochewa na ilileta uponyaji.
I want you to believe God concerning that situation, concerning that circumstance, that as you have come, you shall receive the word, and that word will bring an imminent change
Nataka umwamini Mungu kuhusiana na hiyo hali, kuhusiana na changamoto ulio nayo, kwa sababu umekuja utapokea neno na hilo neno italeta mabadiliko papo kwa papo kwenye maisha yako.
in your life. I don't care what you are suffering this morning.
Sijalishi unachokipitia asubuhi ya leo.
I don't care what is that situation.
Sijalishi hiyo hali inayokukabili.
I don't care what is that circumstance.
Sijalishi hilo tatizo linalokukabili.
There is a miracle for you today.
Kuna muujiza kwa ajili yako asubuhi ya leo.
I said there is a miracle for you today.
Nasema kuna muujiza kwa ajili yako asubuhi ya leo.
What you need this morning is a miracle.
Unachohitaji asubuhi ya leo ni muujiza.
A miracle is something that you cannot explain.
Muujiza ni kitu ambacho huwezi kukielezea.
A miracle is that thing that science cannot tell how it happened.
Muujiza ni kitu ambacho sayansi haiwezi kuelezea imetokeaje.
I want you to prepare this morning because I know there is somebody that God is going to perform a miracle.
Nataka ujiandae asubuhi ya leo, sababu najua kuna mtu ambao Mungu anakwenda kutenda muujiza kwenye maisha yake.
God is going to perform a miracle.
Mungu anakwenda kutenda muujiza kwenye maisha yako.
God is going to perform a miracle.
Mungu anakwenda kutenda muujiza kwenye maisha yako.
A miracle is a wonder.
Muujiza ni kitu cha kushangaza.
A miracle is a sign that God is working.
Muujiza ni ishara kama Mungu anafanya kazi.
The source of miracles is the word of God.
Chanzo cha muujiza ni neno la Mungu.
You come to this service.
Ukija kwenye ibada hii, mambo hayaendi sawa.
Things are not working. You have tried to do all that you could, and yet things are not working.
Umejaribu kufanya vyote unavyoweza kufanya na bado mambo hayafanyi kazi.
And you know they are not working.
Na unajua kwamba hayafanyi kazi.
And you know they will not work.
Na unajua kwamba hayafanyi kazi.
Then you come to the service.
Ndipo ulipoamua kuja kwenye ibada kupokea neno la Mungu, mara mambo yakaanza kutembea.
You receive the word of God. All of a sudden, things begin to move. Things begin to work.
Mambo yakaanza kufanya kazi.
And people are wondering, what happened?
Na watu wanashangaa, nini kimetokea?
That is a miracle.
Huo ni muujiza.
Until people are surprised, until people are amazed, it is not a miracle.
Watu wasiposhangaa, watu wasiposhangazwa, huo sio muujiza.
A miracle attracts amazement.
Muujiza unavutia mshangao.
A miracle is something that cannot be explained.
Muujiza ni kitu ambacho hakiwezi kuelezewa.
The word of God is a source of miracles.
Neno la Mungu ni chanzo cha muujiza.
So expect a miracle this morning.
Kwa hiyo tegemea muujiza asubuhi ya leo.
A quick one.
Muujiza wa haraka, wa wenye utukufu, wenye nguvu.
A glorious one. A powerful one. Someone is going to return out of this service with a very powerful testimony of a miraculous happening.
Kuna mtu atatoka katika ibada hii na ushuhuda mkubwa sana ya muujiza uliotendeka kwenye maisha yako.
Even as I'm preaching right now, the word of God is going where you are coming from
Hata ninavyohubiri sasa hivi, neno la Mungu linakwenda kule unakotokea kwa ajili ya kutendea muujiza, kwa ajili ya kutenda muujiza.
to perform a miracle. To perform a miracle. You will get out of this service.
Sasa kwenye ibada hii utakutana na mtu ambaye atakwambia kuna kitu kimetokea.
You will meet with someone who will tell you something has happened. Something has happened.
Kuna kitu kimetokea. Kuna kitu kimetokea.
Something has happened. Something has happened.
Kuna kitu kimetokea.
Something has happened.
Kuna kitu kimetokea.
There is this story in the Bible.
Kuna habari kwenye Biblia.
There was a certain man who went to Jesus.
Kuna mtu mmoja alikwenda kwa Yesu.
My son is at the point of death.
Akamwambia, mwanangu yupo mbioni, anakaribia kufa.
Jesus, just send a word and my son will be healed.
Yesu, tuma neno tu na mwanangu ataponywa.
Then Jesus said, this very hour, this very hour, your son is healed.
Yesu akasema, muda huu huu, muda huu huu, mwanao anaponywa.
Then when that person was going back home,
Na yule alipokuwa anarudi nyumbani, akakutana na mtu ambaye alimpa ushuhuda.
he met with a person who gave him a testimony. Something has happened.
Kuna kitu kimetokea.
Where did you go? So what is that one?
Ulienda wapi?
Say your son is healed from death.
Asema ni nini? Asema mwanao ameponywa dhidi ya mauti.
When? He said yesterday at 8 a.m.
Lini? Asema jana saa 2 asubuhi.
When this man calculated, it was the same very hour that Jesus said, your son is healed.
Huyu bwana alipopiga mahesabu, ni muda ule ule ambao Yesu alisema mwanao ameponywa.
This very moment, as I'm speaking, a miracle is happening in your life.
Muda huu ninapozungumza sasa hivi, muujiza unatokea kwenye maisha yako.
This very moment, as I'm speaking, a financial miracle is happening in your life.
Muda huu ninapozungumza, muujiza wa kifedha unatokea kwenye maisha yako.
There is someone here who needs a financial miracle.
Kuna mtu hapa anahitaji muujiza wa kifedha.
There is someone here who needs an economic miracle.
Kuna mtu anahitaji muujiza wa kiuchumi.
That miracle is happening right now.
Huo muujiza unatokea sasa hivi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I see God transforming your finances.
Naona Mungu akigeuza fedha zako.
Whatever power of darkness that has been ravaging against your finances, it is now averted.
Nguvu yote ya giza ambayo imeinuka kinyume na fedha zako sasa hivi imeondolewa.
It is now averted.
Sasa hivi nguvu imeondolewa.
It is now averted. In the name of Jesus, I see a healing miracle taking place right now.
Imeondolewa katika jina la Yesu. Naona muujiza wa uponyaji ukitendeka sasa hivi.
They came to hear and to be healed.
Walikuja kusikia na kuponywa.
As you are hearing this word, healing is taking place right now, right here.
Unaposikia maneno haya, uponyaji unatendeka sasa hivi.
There is healing taking place in the mighty name of Jesus Christ.
Sasa hivi hapa kuna uponyaji ambao unaendelea katika jina uwezo la Yesu.
Why do we need power?
Kwa nini tunahitaji nguvu?
We need the power of God to make things happen.
Tunahitaji nguvu za Mungu kusababisha mambo yatokee.
We need the power of God to attract good things in our lives.
Tunahitaji nguvu za Mungu kuvutia vitu vizuri kwenye maisha yetu.
We need the power of God to deal with the works of the enemy.
Tunahitaji nguvu za Mungu kushughulikia kazi za Ibilisi.
Acts chapter 10 verse 38.
Matendo ya Mitume sura ya 10:38.
How God anointed Jesus of Nazareth
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu Kristo wa Nazareth
with Holy Ghost and power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil.
kwa nguvu na Roho Mtakatifu, alienda huku na huku akitenda mema na kuponya wote ambao walikuwa wameteswa na Ibilisi, na kuponya wote ambao walikuwa wameteswa na Ibilisi, na kuponya wote ambao walikuwa wameteswa na Ibilisi.
And healing all that were oppressed of the devil. And healing all that were oppressed of the devil. How many people were healed?
Watu wangapi waliponywa?
How many people are going to be healed this morning?
Watu wangapi wanaenda kuponywa asubuhi ya leo?
So in case you have come in this mountain, you are sick, expect healing in the name of Jesus.
Kama umekuja katika mlima huu unaumwa, tegemea uponyaji katika jina la Yesu.
Healing all that were oppressed of the devil.
Kuponya wote walikuwa wameteswa na Ibilisi.
How many people were oppressed of the devil?
Watu wangapi wameteswa na Ibilisi?
And how many people were delivered from the oppression of the devil?
Na wangapi waliponywa dhidi ya mateso ya Ibilisi?
Every oppression of the devil upon your life
Kila mateso ya Ibilisi juu ya maisha yako asubuhi ya leo itakamatwa katika jina la Yesu.
shall be arrested this morning in the name of Jesus. I command the power of God to set you free, to set you free from that oppression, to set you free from that affliction, to set you free from that calamity in the name of Jesus.
Naamuru nguvu za Mungu kukuweka huru sasa hivi, kukuweka huru sasa hivi kudhidi ya mateso, kukuweka huru kutoka kwenye mateso, kuweka huru kutoka katika hayo majanga katika jina la Yesu.
So the word of God is the source of power.
Neno la Mungu ndio chanzo cha nguvu.
Jesus is the word.
Yesu ni neno.
How God anointed Jesus the word,
Jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu ambao ni neno,
and the word went about
na neno likaenda likitenda mema, na neno likaponya wale wote walioteswa na Ibilisi, sababu Mungu alikuwa pamoja na neno.
doing good, and the word healed all that were oppressed of the devil, because God was with the word. So when the word is anointed by the Spirit of God, it begins to move.
Kwa neno linavyotiwa mafuta na Roho wa Mungu inaanza kutembea.
When the word is anointed with the power of God, it is activated and bring miracles.
Neno la Mungu linavyotiwa mafuta na nguvu za Mungu inachochewa na kuleta muujiza.
That same word, Jesus, is in the form of the written and the audio.
Neno hilo hilo Yesu ambao lipo katika mfumo wa maandishi na mfumo wa sauti.
So as I speak the word this morning, I release Jesus.
Kwa hiyo ninapozungumza neno asubuhi ya leo, namwachilia Yesu.
The same Jesus who walked in the streets of Jerusalem to heal the people is walking here now through this word.
Yesu yule ambaye alitembea katika miji ya Yerusalemu kuponya watu, yupo hapa sasa hivi kupitia neno.
So if you can receive the word that's coming out of my mouth,
Kwa hiyo kama utapokea neno ambalo linatoka kwenye kinywa changu, kuna kitu kinakwenda kutokea.
something is going to happen. You are meeting with Jesus with the spoken word in the mighty name of Jesus.
Unakutana na Yesu kupitia neno linalotamkwa katika jina la Yesu.
So the word of God carries power that command progress.
Kwa neno la Mungu linabeba nguvu ambayo linaachilia kusonga mbele.
The word of God carries power that attract good things in your life.
Neno la Mungu linabeba nguvu ambayo inavutia vitu vizuri kwenye maisha yako.
The word of God carries power to dislodge the enemy.
Neno la Mungu linabeba nguvu kwa ajili ya kumuondoa adui.
Where the word of God is going on,
Mahali ambapo kuna neno la Mungu, mapepo hayawezi kukaa,
demons can't stay. Why? Because the word of God carries life.
kwa sababu neno la Mungu linabeba uzima.
Satan carries death.
Shetani anabeba mauti.
So when life comes, Satan disappears.
Kwa hiyo uzima unapokuja, shetani anakimbia.
When light from the word comes,
Nuru inaachiliwa kutoka kwenye neno,
darkness of the devil disappears.
giza ambalo linaletwa na shetani linaondoka.
By the light you are receiving this morning,
Kwa nuru unayopokea asubuhi ya leo, naona ukiponywa.
I see you being healed. I say I see you being healed.
Nasema naona ukiponywa.
Somebody is receiving a baby's heart this morning.
Kuna mtu hapa asubuhi ya leo anapokea moyo kama wa mtoto.
There's going to be a transplant.
Patakwenda kuwa na kupandikizwa kwa moyo mpya.
There's going to be a transplant of your kidney.
Patakwenda kuwa na mpandikizo wa moyo mpya.
A transplant of your heart.
Pandikizo la moyo mpya.
A transplant of your kidney.
Pandikizo la figo mpya.
As I'm talking right now, something is happening.
Ninapozungumza sasa hivi, kuna kitu kinatokea.
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
Receive that miracle.
Pokea muujiza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I see that tumor disappearing.
Naona uvimbe ukiondoka.
I see cancer disappearing.
Naona saratani ikiondoka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Those kidneys that are not working, they begin working right now.
Hizo figo ambazo hazifanyi kazi zitaanza kufanya kazi kuanzia sasa.
Right here.
Kutoka mahali hapa unaposikia neno katika jina la Yesu Kristo.
As you hear the word. In the name of Jesus Christ. Someone doesn't know what I'm talking about.
Kuna mtu haelewi ninachokisema,
But I know God knows what I'm talking about.
lakini najua Mungu anajua ninachokisema.
In case you have somebody who is sick somewhere,
Kama na mtu anaumwa yuko mahali fulani, ninavyohubiri sasa hivi, huyo mtu anatoka kitandani.
as I'm preaching now, that person is coming out of the bed. Right now as I'm preaching,
Sasa hivi huyo mtu anatoka kitandani.
when you can't get out of this service, you will be told that your relative has been discharged.
Utakapotoka katika ibada hii utaambiwa ule ndugu yako amezuruhiwa kutoka hospitalini.
I discharge every one of your miracles in the name of Jesus.
Naachilia kila aina ya muujiza wako katika jina la Yesu.
I discharge every one of your breakthroughs in the name of Jesus.
Naachilia mipenyo yako sasa hivi katika jina la Yesu.
Wherever they have holden your breakthroughs,
Wale ambao wamekamata mipenyo yako, wamekamata fedha zako, wamekamata ardhi yako, wamekamata mali zako.
they have holden your finances, you have holden your land, you have holden your property. I decree and I declare this morning, within the next 24 hours, whatever they are holding shall be released.
Natangaza na kutamka asubuhi ya leo, ndani ya masaa 24 chochote ambacho wamekamata kitaachiliwa, kitaachiliwa, kitaachiliwa katika jina la Yesu.
Shall be released. Shall be released. In the name of Jesus. They have taken your husband.
Wamemchukua mume wako, wamechukua mke wako, wamechukua mali zako.
They have taken your wife. They have taken your property. God is restoring.
Mungu anarejesha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The word of God, who is Jesus, came to restore that which was lost.
Neno la Mungu ambao ni Yesu alikuja kurejesha kile ambacho kilipotezwa.
The thief came to destroy.
Anasema mwizi amekuja kwa ajili ya kuharibu, mwizi amekuja kwa ajili ya kuiba, mwizi amekuja kwa ajili ya kuua, lakini nimekuja ili uwe na uzima na uwe na tele.
The thief came to steal. The thief came to kill. But I am come so that you may have life and have it more abundantly. You are going to have restoration.
Utaenda kuwa na marejesho,
You are going to have restoration in the name of Jesus.
utakwenda kuwa na marejesho katika jina la Yesu.
What is the original source of power?
Je, chanzo halisi cha nguvu ni nini?
The original source of power is not the Holy Spirit.
Chanzo halisi cha nguvu sio Roho Mtakatifu.
Holy Spirit is not power.
Roho Mtakatifu sio nguvu.
Holy Spirit is a person
Roho Mtakatifu ni mtu.
who speaks. Is a person who speaks.
Ni mtu anayezungumza.
The power of God is located in His word.
Nguvu za Mungu inapatikana kwenye neno lake.
Matthew 28.
Mathayo sura 28.
Matthew 28.
Mathayo sura 28.
18 to 20.
18 mpaka 20.
And Jesus told his disciples,
Na Yesu akawaambia wanafunzi wake,
all power and authority,
nguvu zote na mamlaka yote,
all power and authority
nguvu zote na mamlaka yote
is given unto me.
nimepatiwa mimi.
Go ye to all the world
Nendeni ulimwenguni mote
and make disciples.
mkawafanye wanafunzi, nendeni mkafundishe.
Go and teach. All power is given unto me.
Nguvu zote nimepewa mimi.
This power is in the word.
Hizi nguvu zipo kwenye neno.
Now I'm giving you the word that carries all power.
Sasa nakupatia neno ambaye inabeba nguvu zote.
Go to all the world and release this power through teaching.
Nendeni ulimwenguni mote na muachilie hii nguvu kupitia mafundisho.
Luke chapter 5, verse 17.
Luka sura ya 5 mstari wa 17.
It came to pass in a certain day, as he was teaching, the power of God was present to heal.
Ikawa katika siku hiyo alipokuwa akifundisha, nguvu za Mungu zilikuwepo kwa ajili ya kuponya.
As He was teaching, the power of God was present to heal.
Alipokuwa akifundisha, nguvu za Mungu zilikuwepo kwa ajili ya kuponya.
Where is the power of God?
Nguvu za Mungu zipo wapi?
The power of God is in his teachings.
Nguvu za Mungu zipo katika mafundisho yake.
As I'm teaching you the word of God, power is released in your direction in the name of Jesus Christ.
Na kufundisha neno la Mungu, ninapokufundisha neno la Mungu, nguvu inaachiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
When you receive revelation, you receive revolution.
Unapopokea ufunuo, unapokea mapinduzi.
When you receive understanding of the word of God, you come out of that situation.
Unapopokea ufahamu wa neno la Mungu, unatoka kwenye hiyo hali.
When you receive revelation of the word of God and you live by it,
Ukipokea ufunuo wa neno la Mungu na ukauishi ufunuo, unakuwa.
you become it. Now I want to prove you
Haya, nataka nikuthibitishie, neno la Mungu ndio chanzo cha nguvu.
the word of God is the source of power. Number one, the word of God is creative.
Moja, neno la Mungu ni linaumba.
The word of God can create.
Neno la Mungu linabeba nguvu ya uumbaji.
Genesis chapter 1,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
verse 1 to 3. In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo palikuwepo na neno.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi,
And the earth was without form, and the earth was void, and there was darkness upon the earth.
na nchi ilikuwa utupu, na nchi ilikuwa ukiwa, na palikuwa na giza juu ya uso wa dunia, na Roho wa Mungu akatembea, na Mungu akasema pawe na nuru, na pakawa na nuru.
And the Spirit of God moved. And God said, let there be light. And there was light. And God saw that is good.
Na Mungu akaona kwamba nuru ni nzuri, na Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu, na mwanadamu akaumbwa kwa sura ya Mungu.
And God said, let us make man in our image. And man was made in his image. And God said, let there be light.
Na Mungu akasema pawe na nuru, na pakawa nuru.
And there was light. And God said, let there be animals.
Na Mungu akasema pawe na wanyama, na wanyama.
And there was animals. And God said, let there be earth.
Na Mungu akasema pawe na nchi, na pakawa na nchi.
And there was earth. Whatever that he said, it was created.
Chochote alichokisema kiliumbika.
So the word of God is creative.
Kwa neno la Mungu lina nguvu ya uumbaji.
When I'm speaking to you, that there is a transplant taking place right now,
Ninapozungumza na wewe, kuna kiumbe kipya, kuna organ mpya inaingizwa ndani ya mwili wako.
it means if you receive that word,
Maana yake ukipokea hilo neno inatokea
it will happen. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Receive a transplant
Pokea kiungo kipya sasa hivi.
right now. That part of the body that is not functioning, from now, it will begin to function.
Hicho kiungo cha mwili ambacho hakifanyi kazi kuanzia sasa itaanza kufanya kazi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say, by the word of the Lord, my kidneys, my eyes, my heart, my blood vessels, my liver are functioning in the name of Jesus.
Sema kwa neno la Mungu, na figo zangu, macho yangu, moyo wangu, figo yangu sasa vinafanya kazi katika jina la Yesu.
So the word of God is creative.
Neno la Mungu lina nguvu ya uumbaji.
Number two, the word of God carries power for healing.
Ya pili, neno la Mungu linabeba nguvu ya uponyaji.
It carries power for healing.
Inabeba nguvu ya uponyaji.
Psalms 107,
Zaburi ya 107
verse 18, 19 and 20.
mstari wa 18, 19 na 20.
And they cried unto him in their affliction, and he sent his word, and his word healed them, and he delivered them.
Na wakamlilia Bwana katika mateso yao, na akatuma neno lake, na neno lake likawaponya na kuwakomboa.
He sent his word, and his word healed.
Alituma neno lake na neno lake likawaponya.
He sent his word, and his word delivered.
Alituma neno lake na neno lake likawakomboa.
The word of God carries power for healing
Neno la Mungu linabeba nguvu ya uponyaji na ukombozi.
and deliverance. There is no deliverance ministry.
Hakuna huduma ya ukombozi, hakuna huduma ya uponyaji.
There is no healing ministry. It is the word of God that heals.
Neno la Mungu ndilo linaloponya.
It is the word of God that delivers.
Neno la Mungu ndilo linalokomboa.
Right now, because it is written, he himself took our infirmity and bore our sicknesses, and by his stripes we are healed.
Sasa hivi, sababu imeandikwa, yeye mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu na kuondoa magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tumeponywa.
Past tense, I decree you are healed right now.
Natangaza umeponywa sasa hivi.
Receive your healing now in the name of Jesus.
Pokea uponyaji wako sasa hivi katika jina la Yesu.
I command that sickness to go.
Naamuru ugonjwa uondoke.
I command that affliction to go.
Naamuru ya mateso yaondoke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, be healed.
Uponywe sasa.
I say be healed.
Nasema uponywe sasa.
The word of God.
Neno la Mungu.
Number three, number four.
Ya nne.
Number one is creative.
Ya kwanza lina nguvu ya uumbaji.
Number two, it heals.
Ya pili inaponya.
Number Three, it delivers.
Ya tatu, inakomboa.
Number four, the word of God transforms,
Namba 4, neno la Mungu ugeuza,
changes people.
ubadilisha watu.
Romans chapter 12
Warumi sura ya 12
and verse 2.
mstari wa 2.
Be ye not conformed to this world,
Msiufuate mfumo wa dunia hii,
but be ye transformed by the renewal of your mind.
lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Be ye transformed by the renewal of your mind.
Mgeuzwe kwa kugeuzwa nia zenu.
When you receive understanding of the word of God, you become transformed.
Unapopokea ufahamu ya neno la Mungu, unakuwa mtu uliogeuzwa.
You cannot be transformed except you transform upstairs.
Huwezi kugeuzwa isipokuwa umegeuza akili yako.
As a man thinks in his heart,
Kwa jinsi mtu afikirivyo kichwani mwake,
as a man thinks in his soul, so is he.
kwa jinsi mtu afikirivyo kwenye nafsi yake, ndivyo alivyo.
Begin to think success.
Anza kufikiria mafanikio,
Begin to think prosperity.
anza kufikiria kusonga mbele, anza kufikiria ushindi.
Begin to think victory. Don't think generational curses.
Usifikiri laana za vizazi, usifikiri wa ugonjwa,
Don't think on that sickness. Don't give that sickness attention.
usiupe umakini wa ugonjwa,
Don't give that disease attention.
usipe umakini au maradhi,
Don't give that problem attention.
usipe umakini au matatizo.
Just give attention to the word of God.
Wewe weka umakini kwenye neno la Mungu.
Think about how God took your infirmities.
Fikiria jinsi gani Mungu alichukua udhaifu wako.
Think about how God has delivered you.
Fikiria jinsi Mungu alivyokukomboa.
Think how God has blessed you.
Fikiria jinsi Mungu alivyokubariki.
Before you know, a miracle will happen.
Kabla ya kujua, muujiza unatokea.
When you are in problem, don't think problem.
Unapokuwa kwenye matatizo, usifikiri matatizo, fikiri neno.
Think the word. When you are number last,
Unapokuwa umedhalilika,
when you are number last, think number one.
unapokuwa namba ya mwisho, fikiria namba ya kwanza.
I am the head.
Mimi ni kichwa, mimi sio mkia.
I am not the tail. I am the first.
Mimi ni wa kwanza, mimi sio wa mwisho.
I am not the last. When you don't have money, think prosperity.
Unapokuwa una fedha, fikiria mafanikio.
Think you have money in your pocket.
Fikiria umejaza fedha kwenye mfuko wako.
If you don't feel money in your pocket,
Kama una fedha kwenye mfuko wako, chukua makaratasi,
collect the paper, write USDs, and put in your pocket.
andika dola na jaza mfukoni kwako.
Your pocket will be full.
Mfuko wako utakuwa umejaa.
So it will begin to change your thinking.
Itaanza kubadilisha mfumo, fikira zako.
When you do like this one, you touch some paper.
Kufanya ukigusa hivi unakamata zile karatasi
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Before you know, you have real dollars.
Kabla ya kujua, umeshaondoa ujinga.
You have real dollars.
Una dola halisi.
The word of God prospers and commands success.
Neno la Mungu hufanikisha na kuamuru mafanikio.
Joshua chapter 1 verse 8.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
This book of the law shall not depart out of your heart, mouth.
Kitabu cha Torati kisiondoke moyoni mwako, kinywani mwako.
You shall meditate therein day and night, and observe to do according to all that is written.
Tafakari maneno yake mchana na usiku, na uzingatie kutenda sasa yote yaliyoandikwa.
You shall make your way prosperous and have good success.
Ndipo utakapofanikisha njia yako na kuwa na mafanikio.
Success does not begin by having business.
Mafanikio hayaanzi kwa kuwa na biashara.
Success does not begin with vision.
Mafanikio hayaanzi kwa maono.
Success does not begin by going to school.
Mafanikio hayaanzi kwa kwenda shule.
Success begins by thinking success.
Mafanikio yanaanza kwa kufikiri mafanikio, kufikiri neno.
Thinking the word. When God looks at you, you are successful.
Mungu anapokutazama anakuona ni mtu mwenye mafanikio.
When God looks at you, you are prosperous.
Mungu anapokutazama wewe ni mtu uliofanikiwa.
You are not prosperous because you have money.
Wewe sio mtu uliofanikiwa kwa sababu una fedha.
You are prosperous because you have God on your inside.
Wewe ni mtu uliofanikiwa kwa sababu unaye Mungu ndani yako.
Because you have Jesus on your inside.
Unaye Yesu ndani yako.
Because you have Holy Spirit on your inside.
Sababu unaye Roho Mtakatifu ndani yako.
When you carry God, you are a prosperous man.
Unapombeba Mungu, wewe ni mtu uliofanikiwa.
Because whatever God possesses,
Sababu kila ambacho Mungu alikisema tayari unakimiliki.
you too possess. You know, it's your language that kills you.
Sikiliza, ni lugha yako nini ya kuua na mafikiri yako.
And your thoughts. If you begin to think well,
Kama utaanza kufikiri utajiri na kuzungumza utajiri, kutembea kama mtu tajiri, utakuwa tajiri.
talk well, behave well, you will become one. The word of God has power to produce fruits.
Neno la Mungu ina nguvu ya kuzalisha matunda, matokeo.
They told Sarah, this time around next year, you'll have a baby.
Alimwambia Sara, majira haya muda kama huu utakuwa na mtoto. Majira haya muda huu utakuwa na mtoto.
And she had.
Na akapata mtoto.
They told Rebecca. They told Hannah.
Wakamwambia Rebeka, walimwambia Ana, na ikatokea.
And it happened.
Genesis 21,
Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
verse 1 to 3. And the Lord visited Sarah as she had said.
Na Bwana akamtembelea Sara kama alivyosema.
And the Lord did unto Sarah as she has spoken.
Na Bwana akatenda kwa Sara kama alivyosema.
He said something.
Alisema kitu fulani.
He spoke something.
Alizungumza kitu fulani.
And Sarah conceived in her old age.
Na Sara akapata mimba katika uzee wake.
It does not matter your age.
Haijalishi umri wako.
It does not matter your circumstance.
Haijalishi matatizo unayopitia.
It does not matter your academic status.
Haijalishi hali yako ya kielimu.
When you receive the word of God, you begin to command the result.
Ukipokea neno na anza kuamuru matokeo.
When you receive the word of God,
Unapokea neno la Mungu.
we receive this temple
Tulipokea hili hekalu kupitia neno la Mungu.
by the word of God. Isaiah 54, verse 1 to 3.
Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
He said, extend your tent.
Asema panua hema lako.
Your children are many than the ones that are of a mother that is fruitful.
Wanao ni wengi zaidi ya wale wa mama mwingine ambao ana uzao.
And I came and announced to the church that it's time for us to relocate.
Na nikaja nikatangaza kanisani majira yetu ya kuhama.
And we drew the plan on the board.
Na tukachora ramani ya jengo.
Then we begin to prophesy.
Tukaanza kutoa unabii.
Before you know, we got this place.
Kabla ya kujua, tukapata mahali hapa.
The word of God is fruitful.
Neno la Mungu linatoa matokeo.
The word of God is a seed.
Neno la Mungu ni mbegu.
When you receive it, you believe it, you will command the fruits.
Ukipokea na kuamini, itaamuru matokeo.
This time around, next year, in this church, someone will be breastfeeding.
Majira haya, mwaka ujao, kwenye hili kanisa, kuna mtu atakuwa anamnyonyesha mtoto wake.
This year, this time around, next year, somebody will be celebrating wife, will be celebrating husband, in the name of Jesus.
Mwaka huu, majira haya, mwaka ujao, mwaka ujao, kuna mtu atakuwa anamsherehekea mke, atakuwa anamsherehekea mume katika jina la Yesu.
Between now and December next year,
Kutoka sasa mpaka Disemba mwakani,
I see God bringing a man,
naona Mungu akimleta mwanaume, akiweka ringi, akipeleka kanisani na kufungisha harusi katika jina la Yesu.
putting a ring, taking you to the church, and wed you in the name of Jesus. Even if you are divorced,
Hata kama umepewa talaka, naona mume akija.
I see husband coming. Even if you are old, I see somebody coming.
Hata kama ni mzee, naona mtu akija kwa ajili yako.
It's your time.
Ni majira yako.
It's your time.
Ni majira yako.
It's your time.
Ni majira yako.
It is your time.
Ni majira yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive your miracles.
Pokea muujiza wako sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The word of God
Neno la Mungu
has power to save
ina nguvu ya kuokoa
the world from sin.
dhidi ya mauti, dhidi ya dhambi.
Romans 1:16.
Warumi 1:16.
I am not ashamed
Sionei aibu
of the gospel of Christ, for it is the power of God
Injili ya Yesu Kristo, kwa kuwa ni nguvu ya Mungu
that brings salvation.
inayoleta wokovu.
Tell people the word.
Waambie watu neno, usiwalaumu, watazaliwa mara ya pili.
Don't condemn them. They will be born again. The word of God has power to sanctify saints.
Neno la Mungu ina nguvu ya kutakasa watakatifu.
It is a cleansing agent.
Ni nyenzo inayotakasa.
He says, how can a young man cleanse his way?
Anasemaje? Je, kijana anaweza kusafisha njia zake?
Thy word have I put in my heart,
Neno ambalo nimeliweka ndani yangu ili nisitende dhambi.
that I may not sin. Psalms 119,
Zaburi ya 119 mstari wa 9 mpaka 11.
verse 9 to 11. You can't study the word of God
Huwezi ukasoma neno la Mungu na ukatenda dhambi.
and commit sin. The word of God delivers from sin.
Neno la Mungu linakukomboa dhidi ya dhambi.
The word of God has power for spiritual growth.
Neno la Mungu ina nguvu kwa ajili ya ukuaji wa kiroho.
1 Peter 2:2.
Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 2.
As newborn babes, desire the sincere milk of the word,
Kama watoto wachanga, ya tamanini maziwa yasiyogoshiwa ili mpate kukulia wokovu.
that you may grow thereby. Lastly, the word of God has power to make you win battles
Mwisho, neno la Mungu ina nguvu kukuwezesha kushinda vita dhidi ya maisha yako.
over your life. Matthew 7:24
Mathayo sura ya 7 24 mpaka 25.
to 25. When you receive the word of God, you are empowered.
Unapopokea neno la Mungu unatiwa nguvu.
Now, how do we activate the word of God?
Je, tunachocheaje neno la Mungu
To release power.
kuachilia nguvu?
Acts 10,
Matendo ya Mitume sura ya 10
that 8.
38.
How God anointed Jesus
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu Kristo
with Holy Ghost.
kwa Roho Mtakatifu.
Jesus is what?
Kumbuka Yesu ni neno.
How God anointed Jesus
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu
with Holy Ghost.
kwa Roho Mtakatifu.
Then after being anointed with the Holy Ghost
Baada ya kutiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
and power. So it is the anointing of the Holy Ghost
Kwa hiyo ni upako wa Roho Mtakatifu
that is a steering rod
ndiyo fimbo inayochochea
the word of God to release power.
neno la Mungu kuachilia nguvu.
You can have a cup of water
Unaweza kuwa na kikombe cha maji
mixed with tea leaves.
ambayo imechanganywa na majani
Then you put sugar.
na ukaweka sukari.
If you take like this,
Ukinywa ile chai, je, utamaliza sukari?
will you feel sugar? Will you taste the sugar?
Je, unafikiri utasikia ladha ya sukari?
Eh? No.
Hapana.
What about if you take a spoon
Je, kama utachukua kijiko
and begin to koroga?
na ukaanza kukoroga, nini kitatokea?
What will happen? The sugar inside will begin to be tested.
Ile sukari iliyoko ndani ya ile kikombe utaanza kuisikia ladha yake.
This is what the Holy Spirit do.
Ndicho anachofanya Roho Mtakatifu.
When he comes upon you, he steers the word on your inside.
Anakuja ndani yako, anachochea neno ambalo liko ndani yako, na hilo neno linaanza kuwa na nguvu.
Then the word becomes active. You may wonder, I know the word.
Unaweza ukashangaa, mbona najua neno, nakiri neno, nafikiri neno, ambayo neno lifanye kazi, kwa sababu Roho Mtakatifu hajachochewa.
I confess the word. I think the word. Yet the word is not working. It's because the Holy Spirit has not been activated. So when the Spirit comes upon you,
Kwa Roho Mungu anakuja juu yako,
he activates the word, and the word begins to function.
anachochea neno, na ile neno linaanza kuzaa matunda.
How does the Holy Spirit activate the word?
Je, Roho Mtakatifu anachocheaje neno?
By giving you understanding.
Kwa kukupatia ufahamu.
By giving you understanding.
Kwa kukupatia ufahamu.
1 John
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27.
chapter 2 verse 27. 1 John 2:27.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2.
But the anointing which you have received from him
Na ule upako uliopokea kutoka kwake unaokaa ndani yenu,
abides in you and do not need anyone to teach you.
uhitaji mtu yote akufundishe,
But as the same anointing teaches you
lakini upako ule ule utakufundisha
concerning all things.
kuhusiana na mambo yote.
So the Holy Spirit is a teacher.
Kwa Roho Mtakatifu ni mwalimu,
He gives you understanding of the Word of God.
anakupatia ufahamu eneo la Mungu.
When you understand, when you know, you become free.
Unapoelewa, ukijua, unakuwa huru.
You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
So the work of the Holy Spirit is to make you understand, is to make you know the Word of God.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufanya uweze kuelewa, ni kukufanya uweze kujua neno la Mungu.
Then after having knowledge, that knowledge delivers you.
Baada ya kuwa na maarifa, hayo maarifa yanakukomboa.
For example, if you are sick, Matthew chapter 8,
Kwa mfano, kama unaumwa, Mathayo sura ya 8
verse 16 and 17, that it may be fulfilled that was written, he himself took
mstari wa 16 na 17, ili uweze kutimizwa kile kilichoandikwa. Yeye mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu, aliondoa magonjwa yetu.
our infirmity. He bore our sicknesses. By his stripes we were healed.
Kwa kupigwa kwake tuliponywa.
If you measure in that word, he took, past tense.
Ukikaa kwenye hilo neno, alichukua wakati uliopita, alichukua wakati uliopita, tuliponywa wakati uliopita.
He bore, past tense. We were healed, past tense. It means if I feel sick,
Maana yake kwamba kama najisikia naumwa, sina ugonjwa sasa.
I don't have sickness now. This is the lies of the devil.
Huu ni uongo wa shetani.
It's the lie of the devil that's making me to feel pain.
Ni uongo wa shetani unanifanya niusikie maumivu.
It's the lie of the devil that makes me to feel weak.
Ni uongo wa shetani unanifanya nijione mnyonge, mdhaifu.
The truth is, he has taken.
Ukweli ni kwamba alishachukua.
The truth is, I was healed.
Ukweli ni kwamba nilishaponywa.
Now it's upon you to believe the lie or to believe the truth.
Sasa ni kazi kwako kuamini uongo au kuamini kweli.
When you believe the lie, you have to take medicine.
Ukiamini uongo, unabidi uchukue madawa, unabidi uende hospitalini.
You have to go to the hospital. When you believe lie, you have to feel pain.
Ukiamini uongo, inabidi usikie maumivu, inabidi uwe dhaifu.
You have to come weak. But when you believe the truth,
Lakini ukiamini kweli,
when you believe the truth,
ukiamini ile kweli,
the truth will set you free.
hiyo kweli itakuweka huru.
How many believe that they have been healed already
Wangapi wanaamini kwamba walikwisha ponywa kupitia neno hili?
by this word?
How many believe that they are not sick anymore
Wangapi wanaamini kwamba hawaumwi tena kwa neno hili?
by this word? As I finish.
Ninapomaliza, ya pili, Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mshauri, ni mwongozaji.
Number two, the Holy Spirit is a teacher, is a counselor, is a guider. John 14:26
Yohana 14:26
and John 16:13.
na Yohana 16:13.
Jump on your feet.
Simama kwa miguu.